نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة فعسى دعوة مجابة. نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wasalatuhu wasalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa, amma ba'd. Fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, annabiyu aula bilmuminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ndugu mtazamaji, nikukaribishe katika silsila yetu ya kuzungumza maisha ya mama yetu Asayida Khadija Al-Kubra radhiyallahu ta'ala anha wa alayhi salam, ikiwa leo tumefika katika episodi ya 20 na tuko katika kuwazungumza watoto wa Sayyida Khadija na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ikiwa leo twamalizia watoto wa Sayyida Khadija na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto wa mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa Sayyida Khadija ni Sayyidna Abdallah. Sayyidna Abdallah alizawa mwaka wa 4 baada ya wahi na pia kufa ndani ya Uislamu. Kwa hivyo Sayyid Abdallah anakuwa ndio mtoto wa Mtume pekee upande wa Sayyida Khadija alozaliwa ndani ya Uislamu na akafa ndani ya Uislamu. Aliitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ama alipewa jina hili na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoeleza, watoto wa kiume wakipatiwa majina na Mtume na watoto wa kike wakipewa majina na Sayyida Khadija. Kwa hivyo Sayyidina Abdallah akapewa jina la Abdallah na Mtume sallallahu alaihi wasallam na lakabu lake, na alipewa jina la Abdallah kwa sababu ya babake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba akijulikana kama Abdallah, ndio Mtume akaitwa Muhammad bin Abdullah. Lakabu lake ilikuwa ni Atayib Atahir. Atayib Atahir. Huyu Abdallah alikuwa na nicknames mbili, akiitwa Atayib Atahir, ambayo kwamba yamaanisha mtu mwenye harufu nzuri ama mtu mzuri, na Atahir inamaanisha mtakatifu aliyetakasika ama mtu msafi. Baadhi ya wanahistoria wanasema kwamba majina haya yalikuwa ni lakabu la Abdallah, ni nicknames za Abdallah, na wengine wanasema walikuwa ni watoto tofauti, kwamba ilikuwa kuna Abdallah, ilikuwa kuna Tahir na ilikuwa kuna nani, kuna na Atayib. Lakini kauli yenye nguvu zaidi ni kuwa hayo ni majina ya sifa ya Sayyidina Abdallah mtoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swali yaja, kwa nini kupewa hizo lakabu? Mbona alipewa nicknames za Atayib Atahir? Jumhurul ulama wameelezea kwamba yeye kuitwa hivyo ni kwa sababu amezaliwa ndani ya Uislamu, ndio akaitwa Atayib Atahir, maanake amepatikana ndani ya Uislamu ambayo kama ni dini tayyib, ni dini ambayo kama ni tahir, ndio yeye akaitwa Atayib Atahir, lakini jina lake ni Abdallah, na Abdallah yenyewe aliitwa na Mtume, na Mtume alimuita Abdallah kwa sababu ya babake. Baada ya kuzaliwa huyu Abdallah, baada ya miezi kadhaa ama baada ya miaka kama mwaka moja na nusu kukaribia miaka miwili, Sayyidina Abdallah akapatwa na maradhi na akafariki. Alipofariki, Makureish wakaanza kumsimanga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kurusha chemi chini, kurusha maneno kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mmoja katika walorusha maneno sana ni mmoja akiitwa Al-As ibn Wail As-Sahmi. Huyu ni babake sahaba mtukufu akiitwa Amru ibn Al-As. Huyu Al-As ndio alosema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kad inqata'a waladuhu fahuwa abtarun, kwamba nasaba ya Mtume, mtoto wa Mtume, inqata'a, amefariki huyo, fahuwa abtarun, Mtume ni kidiku, yani Mtume amebakia hana lineage, hana mtu ambaye kwamba ataendelesha jina lake baada ya yeye kuondoka wapi? Baada ya yeye kuondoka duniani. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu huyo Al-As kwa kumwambia inna shani'aka huwa al-abtar, kwamba huyo mubghidhuk, huyo mwenye kukuchukia wewe, huwa al-abtar, yeye ndiyo kidiku, yeye ndio amefanya nini? Amekatikiwa. Hii ilikuwa ni kashfa nzito sana katika jamii ya Kiarabu Kwa wakati huo. Yani mtu kukuingilia mpaka kukuambia kwamba wewe huna watoto wa kiume, wewe ukifa leo tutakusahau, kwa sababu watoto wa kiume ndio wanabakisha nasaba ya baba. Baba anakumbukwa zaidi kwa kupitia watoto wake wa kiume. Unaposema mimi ni Hussein bin Muhammad, ile kutaja Muhammad ndio tayari yabakisha. Hata wewe Hussein ukija ukipata mtoto ukamuita kama ni Ahmad, ile Ahmad Hussein Muhammad yabakisha jina la baba. Sasa ilikuwa katika Waarabu, na ndio kwa maana walikuwa hawathamini watoto wa kike, wakiona ni watoto wa kike ni aibu, watoto wa kike ni kitu ambayo kwamba hakina maana yoyote. Kwa hivyo ilikuwa ni kashfa kubwa sana kwa huyo Al-As kumkashifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia huwa abtar, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kidiku, ni mtu ambaye kwamba hana nasaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Suratul Kauthar kumtuliza na kumliwaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu alionyesha kuwa ingawa watoto wa kiume wa Mtume walifariki, jina lake na utajo wake utabaki juu mpaka siku ya Kiyama, ilhali maadui zake watasahaulika. Somo nzuri sana la kihistoria linalotupa moyo kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtetezi wa wanyonge, ni mtetezi wa kweli. Na hii ni tabia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam kila anaposhambuliwa au kutukanwa, kinyume na mitume wengine ambao kwamba wao wakitukana hujitetea wenyewe. Ukiangalia katika Qur'ani, Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salam alipotukanwa na Firaun, Mwenyezi Mungu hakumjibia Nabii Musa. Nabii Musa alijijibia mwenyewe. Walaqad ataina Musa tisa ayatin bayinat. Mwenyezi Mungu asema tumempa Nabii Musa tisa ayatin, aya tisa ambazo kwamba ziko wazi. Fasal bani Israila idh jaahum, waulize Banu Israil Nabii Musa alipowajilia wao. Faqala lahu Firaunu, Firaun akamwambia Nabii Musa, inni la adhunnuka ya Musa, mimi nadhania wewe Musa mashura, umerogwa wewe. Mwita Nabii Musa amerogwa, yani ni mtu mchawi, amerogwa huyo. Nabii Musa mwenye akusubiri, Mwenyezi Mungu hakumjibia Nabii Musa. Mwenyezi Mungu Mtume Nabii Musa alayhi salam mwenyewe akasema qala, yani bi maana qala Musa laqad alimta ma anzala haulai illa rabbus samawati wal ard basair wa inni la adhunnuka ya firaunu mathbura, na mimi nakudhania wewe Firaun mathbura, ni mwenye kukatikiwa, yani wewe hauna rehma tena, huwezi kuongozwa tena. Wasema mashura, na huyu akamwita nani? Akamwita mathbura. Na vile vile ukiangalia katika Suratul Duha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kupata wahi siku za kwanza kwanza, ikawa ile wahi tatra yafuatana yazafuatana zafuatana, kisha ikaja ikafika mahali wahi ikakoma, ikawa tena hakuna wahi, takriban siku 40 wahi imekatika. Yule mke wa Abu Lahab, Ummu Jamil, akazungumza maneno akasema, inna shaitana Muhammadin qad qalah, ule sheitani ambaye kwamba alikuwa akimsomesha Muhammad amemkasirikia, amemtupa. Alipozungumza maneno haya, hapo hapo Mwenyezi Mungu akaleta wadduha walleili idha saja ma waddaaka rabbuka wama qala, kwamba Mola wako hajakukasirikia wala Mola wako hajakutupa. Mwenyezi Mungu anamjibia nani? Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio utaona pia Mtume alipoambiwa kwamba dauhu innahu abtar, mwacheni huyo Muhammad, hakika yake yeye ni abtar, ni kidiku, ni mtu amekatikiwa na nasaba. Mwenyezi Mungu hakunyamaza, akaleta inna a'tainaka al-kauthar, kwanza akaanza kumliwaza Mtume, fasalli lirabbika wanhar, kisha mwisho akamjibisha yule inna shani'aka huwal abtar, kwamba yule mwenye kukuchukia wewe na kukutolea maneno wewe, huwal abtar, yeye ndio kidiku, yeye ndio amekatikiwa katika nasaba. Na katika tabia ya Makureishi, wao walikuwa hawatambui wala hawathamini watoto wa nini, watoto wa kike, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, pindi mtu anapokuwa mke wake ni mjamzito, anapoenda mke amezaa tu hivi, amesikia sauti ya mtoto, anapopatiwa bishara bil untha, mtoto wa kike ndo amezaliwa, basi pale pale ule mtu utamuona amekunja uso wake, uso wake umekuwa mweusi, tena anashikwa na chuki, anashikwa na hasira, kwa sababu yani, kwa nini mimi kupata mtoto wa nini, mtoto wa kike? Yatawara, tena anakuwa akitembea mitaani anajificha, min alqaumi, kutokana na watu. Kwa nini? Min sui Ma bushira bihi, kwa sababu ya maovu ambayo kwamba amebashiriwa, yani kubashiriwa mtoto wa nini? Mtoto wa kike. Ayumsikuhu ala hunin, je, atambakisha yule mtoto kwa fedheha? Au yadusuhu fi turab, ama atamtupa na kumzika katika mchanga. Hii ndio ilikuwa tabia ya Makureishi, tabia ya Waarabu kabla ya majii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kuja Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata huzuni kwa kuondokewa na watoto wake wa kiume, lakini alionyesha subira na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii inatufundisha kuwa thamani ya mtu haipo kwenye kuwa na watoto wa kiume pekee, bali thamani ya mtu yapatikana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa tufafanue kidogo maana ya neno la Al-Kauthar alopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimliwaza kwa kumwambia inna a'tainaka al-kauthar, kwamba sisi tumekupa wewe Al-Kauthar. Sasa hapa tufafanue hili neno la Al-Kauthar alopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Kauthar imetokana na neno la Kiarabu la kathra. Kathra ambayo kwamba yamaanisha wingi, kupita kiasi au ziada isiyo na mwisho. Katika upande wa sheria na tafsiri ya Qur'ani, wanazuoni wameelezea maana ya Al-Kauthar katika nyanja kuu mbili. Ya kwanza ina vigawanyo vinne, yani nyanja ya kwanza ina vigawanyo vinne. Kigawanyo cha kwanza, Al-Kauthar ima ni mto au ni haudh, yani river ambayo kwamba inapatikana peponi. Hii ndiyo tafsiri iliyo mashuhuri zaidi. Unaposema inna atainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupatia wewe mto wa Kauthar. Sifa ya pili, jambo la pili ni sifa zake. Al-Kauthar yaweza kumaanisha kwamba tumekupa kheri nyingi ambayo kwamba yategemezwa kwa sifa. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kuwa ni mto aliopewa na Mola wake huko peponi. Maji yake ni meupe kuliko maziwa, yana ladha tamu kuliko asali, yani mto huo una ladha tamu kuliko asali na harufu yake ni nzuri kuliko miski. Kitu cha tatu, yani sifa ya tatu ya mto ule ni wanywaji. Umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utafika hapo kunywa maji ya hayo siku ya Kiyama. Mtu atakayekunywa funda moja, yani tama moja tu la maji hayo, hatasikia kiu tena milele. Na jambo la nne ni vyombo ambavyo kwamba vinapatikana katika mto huo wa Kauthar, ambao kwamba vyombo vyake vya kunywewa ni vingi sana, ambao kwamba havina hata idadi. Kisha dalili ya pili ya Kauthar ni kuwa Kauthar si mto. Kuna baadhi ya wanazuoni wamezungumza kwamba Al-Kauthar ni mto ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa peponi, na kuna baadhi ambao kwamba wasema Al-Kauthar ni kheri nyingi ambazo kwamba Mtume amepewa hapa duniani na kesho akhera pia atakamilishiwa. Ingawa mto ni sehemu ya Al-Kauthar, lakini wanazuoni wengi kama Ibn Abbas wanasema Al-Kauthar inajumuisha kila kheri aliopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii inajumuisha utume na Qur'ani, yani neema ya kuwa mjumbe wa mwisho na kupewa kitabu kisichobadilika, na vile vile maqam al-mahmud, nafasi ya juu ya kutoa shifa, yani uombezi siku ya Kiyama. Wengine pia wakasema wingi wa wafuasi, kwamba Al-Kauthar yamaanisha wingi wa wafuasi, yani umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio umma mkubwa zaidi na utakaokuwa na watu wengi zaidi peponi. Kauli ya nne wakasema kutajwa kwa jina lake, yani Al-Kauthar ni kule mtume anavyotajwa kila wakati, yani kila adhana inapopigwa ama kunapoadhiniwa na kila swala inaposwaliwa duniani kote, jina la Muhammad sallallahu alaihi wasallam linatajwa pamoja na jina la Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mafundisho ambayo kwamba tunayapata katika Suratul Kauthar ni kwamba kumbuka, sura hii ilishuka wakati Makuraish waliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekatikiwa, ni kidiku abtar, kwa sababu hana mtoto wa kiume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu kwa kusema, wao wanasema umepungukiwa kwa kufa Abdallah, lakini sisi tumekupa Al-Kauthar, tumekupa kheri nyingi zisizoisha. Hii ilikuwa ni ishara kuwa watoto wa kiume wa Makureishi waliojifakhiri nao watasahaulika au baadhi yao watakuwa ni kuni za motoni.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa kizazi kupitia binti yake Sayyida Fatima radhiallahu ta'ala anha, ambacho kimeenea dunia nzima. Hawa tunaowaita masharifu ama masada, masayid, jambo ambalo ni nadra kwa mtu aliyekuwa na watoto wa kike pekee wakati huo. Inshallah mpaka hapa iwe tumemaliza episode ya kumzungumza Sayyidina Abdallah bin Muhammad bin Abdullah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Iwe tumewamaliza sasa watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika episode itakayofuata, episode ya 21, yataka tuangalie ile nyumba ya Sayyida Khadija walipooana na Mtume kulikuwa kuna watoto wangapi na ni kina nani ambao kwamba walikuwa ndani ya nyumba kama ile. Wa hadha, assalamu alaikum wala afwa minkum.
نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة فعسى